Mwanamke wa habari njema. Na tutakuwa tukisoma sana kitabu kile cha Yohana sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanamke ndani yake kuna habari. Haleluya. Hakuna mwanamke ambaye hana habari ndani yake. Na mwanamke ni either ana habari njema au ana habari mbaya. Haleluya. Nataka tusome kitabu kile cha Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 28, tutasoma hapa mpaka 29. Lakini hii sura inaonyesha, inasema kwa habari ya mwanamke Msamaria ambaye huyu mwanamke alikutana na Yesu kisimani. Haleluya. Tusome wote kanisa Yohana sura ya 4 na mstari wa 28. 4:28, 1 2 3, tusome na 29. Ehe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hamkini huyu kuwa ndiye Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonyesha ya kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba, Bible inasema alikuwa na wanaume watano na aliyekuwa naye hakuwa wa kwake, lakini alipata habari, alikuwa ameenda kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Hakwenda kwa lengo ya kwamba nitafika kisimani, nitaacha mtungi, alafu nitaenda kupeleka habari. Alienda kuchota maji. Lakini kwa sababu kifua cha mwanamke kikikaa habari yoyote ile ni lazima itoke. Ni lazima itoke. Kwa huyo mwanamke alipopata habari, kumbuka habari aliyoipata, alikuwa anahisi ya kwamba huyu ni Kristo. Yamkini huyu ndo Mesia. Yamkini huyu ndo aliyeandikwa. Yamkini huyu ndo ambaye wanasema anakuja. Yeye ndo wa kwanza kupata hiyo habari. Akasema na maji sichoti, na mtungi naacha hapa, ninakwenda kuwaambia watu ya kwamba kuna mwanaume nimekutana naye, yamkini ndiye Mesia. Haleluya. Mwanamke akipata habari mbaya, anaweza akaweka vocha hata kama ndo amebakia nako kahela, ili mradi habari iende. Anaweza akatoka ofisini akafunga hata duka ili mradi habari iende. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie, kwenye kusambaza habari mbaya kuna maumivu mengi sana. Na mtu yoyote anayesambaza habari mbaya, yeye anaonyesha ya kwamba amejeruhika. Huwezi kuiongelea habari mbaya ya mtu mwingine kama hauna majeraha. Haleluya. Nasema haleluya. Lakini jioni ya leo nataka niseme kwa habari ya mwanamke mwenye habari njema ndani yake. Ndani yake hana habari mbaya. Haleluya. Ndani yake hana gugu. Ndani yake ana ngano. Akiongea mtu anashiba. Akiongea mtu ambaye amekata tamaa anaanza kuishi. Akiongea maisha ya mtu ambaye alikuwa anataka kujiua, anasema ninaishi, kwa nini nife? Haleluya. Nasema haleluya. Kwa sababu mwanamke yuko tayari kulipa gharama kupeleka habari. Na jioni ya leo lazima uwe tayari kulipa gharama kupeleka habari njema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa huwezi kupeleka habari njema kama wewe umejichuni kusikia vitu vibaya. Huyu mwanamke Msamaria kama asingemsikia Yesu, asingekuwa na habari. Huyu mwanamke Msamaria alibadilishwa na story sio ya siku nzima. Alibadilishwa na story ya masaa. Hata sijui kama saa yametimia, kwa sababu wanafunzi waenda kuchukua chakula, kurudi na kuta shughuli shaisha, mazungumzo ya shaisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatamani sana kusema ya kwamba natamani kuwa kama Apostle Lilian Ndegi, Natamani kuwa mwanamke wa habari njema, ama natamani kuwa kama mwanamke fulani ambaye unamwadmire, ni mwanamke anayetangaza habari njema. Lakini huwezi kueneza habari njema kama unasikiliza habari mbaya. Chochote unachokisikiliza umeamua kikubadilishe. Chochote unachokisikiliza umeamua kikubadilishe. Unaweza ukahisi ya kwamba nimesikiliza sijabadilika. I want to tell you, kuna mabadiliko hautayaona leo, utayaona kesho. Kwa sababu chochote ambacho umekipa sikio umesema nibadilishe. Mimi huwa naambiaga mabinti, mwanaume usiyemtaka usimsikilize. Tuache maombi na kila kitu. Kama humtaki huyo kijana, usimsikilize. Ukimsikiliza atakubadilisha. Haya yote unaoniambia leo hautayaona baada ya sekunde chache. Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. So, mwanamke wa habari njema lazima uchague cha kusikiliza. Huwezi kusikiliza kila kitu. Haleluya. Utaandika Zaburi 68:11. Bible inasema wanawake wanaoeneza habari njema hao ndio jeshi kubwa. Leo kwenye makanisa ya kiroho kila kikundi cha wanawake ni jeshi kubwa. Sasa wewe unasambaza umbea, wewe jeshi gani? Unanisikia vizuri? Wewe kwenye idara ya wanawake, lakini wewe kwenye idara ya wanawake haikufanyi wewe jeshi kubwa. Usijiite mwanajeshi na utangaze habari njema. Mwanamke ambaye ni jeshi kubwa ni yule ambaye anazungumza habari njema. Kama umekaa mahali pa kusambaza habari mbaya na unajiita jeshi kubwa, nataka nikwambie utashambuliwa, utapigwa. Kwa sababu wewe sio mwanajeshi. Mwanamke ambaye ni jeshi kubwa ni yule ambaye anasambaza habari njema. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 4 mpaka wa 5. Mungu alipomuumba mwanadamu alisema kila kitu kuwa ni chema. Aliona Mungu kwamba kila kitu kuwa ni chema. Na Mungu hakukusudia mwanadamu ayajue mabaya. Sio kama unanielewa. Mungu hakukusudia mwanadamu ajue mabaya. Mungu alikusudia mwanadamu ayajue mema. Hata kama kwenye mazingira ambayo Adam na Eva walikuwepo kulikuwa na mtu wa ujuzi wa mema na mabaya. Listen to me very careful. Hallelujah. Kwenye mazingira ambayo Adamu alikuwepo kulikuwa na mtu wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini Mungu alisema mwanadamu nataka ajue mema. Nataka mwanadamu ajue habari njema. Kwa sababu akijua mabaya yatamuua. Nionyeshe mtu gani amejua habari mbaya akaishi. Haleluya. Haleluya, mwanamke habari njema. Haleluya. Lakini adui akaja akamwambia hautakufa. Ukila hili tunda utakuwa sawa na Mungu. Mungu hakutaka mtu ajue habari mbaya. Alitaka mwanadamu ajue habari njema tu. Ndani yake kukaa habari njema tu. Baada ya kujua habari mbaya, tayari uwepo wa Mungu unatoka. Habari mbaya ukisikiliza, nataka nikwambie, unajikuta maombi yote uliyoyaomba yameisha, neno ulilolisoma lote limeisha, matokeo yake yale ambayo unafundishwa hautayakumbuka. Utakumbuka habari mbaya uliyosikia na utatangaza habari mbaya uliyosikia. Hata kama ulikuja Alhamisi, hata kama ulikuja Jumapili, Bible inasema ya kwamba Mungu alikusudia mtu ajue mema. Huwezi kusema nakamia kwa mwanamke habari njema, lakini sikio lako ni kusikia mabaya. Sikio lako ni kusikia mabaya. Hata kama utakuwa umesoma life transforming course, hata usome darasa gani, yale yote yatayeyuka kwa sababu ya habari mbaya. Kiu ya habari mbaya. Wanawake wana kiu ya habari mbaya. Kuna wakati ukikaa hivi ukisikia mema tu unasikia uwishi. Unatamani kusikia habari kabaya ka mtu. Unatamani kusikia hivi nani anaendeleaje? Uchumi umevunjika. Hivi imekuwaje? Wamefanya hivi wameachana. Hivi hao wame. Hallelujah. Nasema hallelujah. Bible inasema mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu iwe na amani. Moyo mwanamke ambao hauna amani hauwezi kutoa habari njema. Kuna wakati unaweza kukaa mahali ukasema sina amani. Hakuna maombi ya kukuombea. Kuna vitu unavijua. Kuna mambo unayajua ambayo yanakukosesha amani.
Nini unasikiliza? Kitu gani unasikiliza? Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. Kama mwanamke Msamaria aliamua kumsikiliza Yesu na moyo wake ukageuka na miguu yake ikapata nguvu, akasahau kama alienda kisimani kuchota maji. Ndivyo maisha yako yanavyoweza kugeuka. Hata watu wanaokujua wakasema huyu mbona amebadilika, maana sio yule tunayemjua, kwa sababu ya kile ambacho umetega sikio kisikia. Haleluya. Nasema haleluya. Mabaya ni ya kutafuta. I want to tell you, mabaya ni ya kutafuta. Sikiliza, Mungu alimuuliza Eva, sijui Adam, akamwambia ni nani alikuambia uko uchi? Ni nani alikuambia uko uchi? Ni nani alikuambia ule? Sikiliza, shetani hawezi kuja na sera za upendo. Yaani kuna mtu unamjua kabisa huyu mtu anatumiwa na adui, hata kuambia kitu kizuri vipi, jua hicho anachokuambia kinaitwa hila. Haleluya. Hata kama imekaa kihekima, unajua kuna mtu analeta story fulani hivi kihekima, usiangalie anaongea nini, angalia anayesema. Hata kama ni kizuri, hicho kitu kinaitwa hila. Haleluya. Mwanamke wa habari njema lazima uwe makini nini unasikia. Luka sura ya 8, namalizia hapo. Luka sura ya 8. Luka sura ya 8. Mimi niko makini kitu gani nasikia. Mimi naishi Iringa mwaka wangu wa 11, sina rafiki. Sina kiu habari ya mtu yoyote. Kagongwa, mimi ndo nitakuwa mzima. Kaangukiwa na nyumba, so what? Mimi mambo hayanihusu. Mimi nakuwa nishinde mambo mengi sana. Mimi nataka kusikia neno la Mungu linasema nini kuhusu maisha yangu. Wala sina habari ya kusikia watu wanasema nini kuhusu maisha yangu. Kwa sababu Mungu haangalii maneno ya watu ili ayatimize. Mungu anaangalia neno lake ili alitimize. Haleluya. Luka sura ya 8 na mstari wa 18. Tusome. Hata kile ambacho anadhaniwa kumbe kuwa nacho. Bible inasema, nisikilize. Bible inasema, Biblia ya Kiswahili inasema hivi. Lakini Biblia tafsiri nyingine inasema hivi, jihadharini sana mnavyosikia. Kwa sababu mtu ufahamu ule alionao ndo ataongezewa vitu. Na yule ambaye hana ufahamu, hata vile alivyonavyo vitachukuliwa. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa sababu hapa watu wanaichukua huu msemo na ukupeleka kwenye mtaani kwamba asiye nacho anapokonywa. Sio hivyo. Sio kwa kile ambacho umekishika, ile knowledge, ule ufahamu, ile hazina ya maarifa ulionayo ndani ndio inasababisha ulivyonavyo vibaki na vingine vije. Lakini kama hauna kitu ndani yako, kama una habari mbaya ndani yako, hata ile amani ndogo iliyobakia nayo pia, hata lile jambo dogo ambalo watu wanadhani, wanakudhania kwamba unacho, nacho hicho kidogo hicho kilichobakia kinaondoka. Lazima uwe makini nini unasikia. Mara nyingi tunawapenda watu ambao wanatuambia habari mbaya, na tunawaita hao ndio ma BFF, tunawaita hao ndio marafiki, tunawaita hao ndio watu ambao yani huyu ndio mtu wa moyoni, huyu mtu anakuua. Huwezi kusema habari njema. Kile ambacho unakisikia utashangaa na ukikaa unakaza kuongelea tu, fulani naye wakuombea sana. Nini? Unaanza unatafuta point ya kiroho ya kuongea umbea. Unatafuta mazingira ambayo Roho Mtakatifu naye atayasupport ya kwamba uzungumze umbea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka kuwa mwanamke mvunaji, angalia nani unampa sikio. Nani unampa, sio anaongea nini. Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni nani? Kwa sababu shetani hawezi kuambia kwamba, alimwambia hakika hautakufa. Alimhakikisha akamwambia hakika hautakufa. Hakikisha mtu ndio ukubali ujumbe aliokuja nao. Unaweza kumpigia Bwana Yesu Kristo makofi. Mungu abariki maneno yake.